Kuongea naye. Unajua mimi sikuwa hata kuwasiliana naye siku zote hizo.
Lakini bado unampenda.
Ya hata ile issue ya kuambiwa sio alikuja kwangu sio kweli. Sikuwahi kuongea naye, hata sauti yake sijawahi kuisikia tena.
Kwa hiyo sasa hivi mwenzio ndo kashaondoka na Kirikou, kapewa talaka tatu.
Kwa ndapi?
Ndio mpigie simu sasa hivi, atakuwa yupo hewani sasa hivi, ajua elekea wapi, kama ipo Kimara Bonyoko ama ipo Chalinze. Hata kuelekea Morogoro.
Juma unisaidie, Juma nisaidie nilo swala jamani. Nini jamani, nitawaandalia bajeti. Unajua nyote watu kitu. Nita
Shilingi ngapi mkeo arudi? Mungu akaandika ile kwako.
Juma, kwanza acha hiyo kurudi, acha kurudi na kwenda. Kwanza kunikutanisha naye. Hilo ndo la muhimu.
Ah, umetaka hilo basi, haina shida. Sasa mimi si dada yangu, mdogo wangu.
Juma, nasikiliza ratiba yako.
Ratiba yangu mimi sasa hivi nipo Dubai. Nikitoka Dubai nikirudi Tanzania ninaye, narudi wiki ijayo.
Ah, ikijao jamani, katika tasia kati za Konde Boy hapa.
Ikatokea vingine la kutokea.
Bwana Mablisha atafanya yake bora bora hata huko huko ndugu yangu. Ah,
Basi mimi namaliza huku huku afu na kuconnect naye.
Juma, una uwezo Juma kufanya mambo online mbona, lakini umri wako na kwa wa kianalogi.
Tulia. Mimi namaliza kila kitu Dula, niachie mimi. Wewe ndugu yangu.
Juma, Juma mwanangu, Juma wale mwanangu, ah, sijui nitafurahi vipi, sijui nikupe hii clown nibaki na Alphard.
Mimi sitaki Dula chochote, sitaki wewe ni ndugu yangu. Mimi ni dua tu, niombee dua basi nipate kuishi maisha marefu na maadui wengi.
Kweli Juma ni mpumbavu. Eh bwana, uko Instagram kila napoingia, kila nikiscroll.
Stori ni hiyo. Simba imekwisha stori yao yote.
Eh bwana, niko na D Voice studio. Tumekaa tunapiga piga story hivi. Bwana, likapatikana verse hilo. Ah, D Voice anaandika sana.
Amkawi kumchomeka utamkosa hata mke mwenyewe.
Nikaambia mdogo wangu, hiyo verse kwanza tusiimbe kwa sababu hatujui kama tutarudiwa.
Sasa ndio kuhitaji wewe sasa si unaingiza sasa imba sasa wewe katika kuimba imba tu ile Zailisa. Oh, yani kama unampamba na wewe hujui.
Juma bwana, mimi kitu ambacho mimi kiukweli nakataa, mimi nakwambia ile story ya kuambiwa kwamba Zai sio alikuwa anamnyanyasa yule mtoto waji. Zai namjua Zai ana madhaifu yake, ila swala la kumnyanyasa mtu hajawahi kuwa hivyo. Kwa hilo mimi nakataa.
Anaga hiyo. Kwanza mimi mwenyewe naokotaga sana. Mimi kipindi ambao siongei nao lakini Zai niko naongea naye mumewe ajui.
Zai ana roho safi bana, ndio mjeuri, ana matusi, hatukatai, lakini kumtreat mtu ile vizuri, mimi namjua.
Ni kweli.
Kwa hilo labda mzee kalitumia tu kwa ajili ya kuficha labda madhambi yake na nini.
Ndio kwa sababu kwake yeye mengi.
Sawa, lakini kwa kusema Zai kwamba anamtesa sijui mtu tena fanya nini namnyanyasa mtu, hiyo mimi nakataa.
Basi acha mimi nifanyie kazi swala lako. Ili swala dogo sana Dula. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia wamechukua Kirikou. Kwa nini asingechukua hata Noah?
Da,
Wangewapelekea hata hiyo clown wakabebe nguo.
da.
Ndio hivyo. Bado upo Sinza?
Ah, yaani sasa nimeondoka kwa Esma, nimekuja home hapa, lakini home kwenyewe hapo naona kama vile akili imechanganyikiwa, kama nyumbani kukalika takatafuta sehemu jipongeze. Naomba nitafute kiwanja Juma, sababu unasikia nataka nitoe kama 500,000 hivi nitoke nayo, yani kwa siko sawa.
Eh? Sasa hivi fanya hivi. Piga simu. Namba yake si unayo mpya?
Mm.
Piga simu, jifanye mpe pole uko wapi na kutumia dereva hapo akupeleke popote unapotaka ukapumzike kwanza. Onyesha ugentleman. Onyesha ugentleman.
Namba yake mi sina,
Ubaridi acha.
namba yake sina,
Hela za kampeni unazila sana. Hapa ndo onyesha gentleman kama kweli unampenda.
namba yake mi sina.
Na kutumia.
Ah, shikia kabiki.